Kwa ridhaa yenu niwasomee taarifa iliyoandika.
Kwa ridhaa wasikilizaji, wewe sisi tunalipa mshahara hapa.
Marekani yajitosa bandari ya Bagamoyo.
Umesema
Ala.
Marekani yajitosa bandari ya Bagamoyo.
eti
Yametimia.
Marekani yajitosa bandari ya Bagamoyo.
ni kwamba
Usome sana.
Kwani wewe usikii?
Wewe usikia au wasikilizaji?
Una matatizo ya masikio kwenye habari moja tu.
Iko ukurasa wa ngapi hiyo?
Yametimia.
Taarifa inapatikana ukurasa wa ndani, yani 22 wa gazeti hili.
Basi wakasome.
Lakini kwa muhtasari tu ni kwamba serikali ya Marekani imeonyesha utayari wa kusaidia utaalamu na ushauri katika utekelezaji wa mradi wa bandari ya kanda maalumu ya kiuchumi Bagamoyo BSEZ endapo serikali ya Tanzania itakuwa na uhitaji huo.
Hapo nimeelewa, kumbe ni ushauri.
Kumbe ni mapendekezo.
Ni ushauri tu.
Ah, kwani huu mradi mwanzoni sio ulikuwa chini ya China?
Si ndo yale masharti yale.
Ni huo hapa wa Marekani wao. Unajua haya mataifa mawili sasa hivi ndio anaipigania Afrika. Kila mmoja anataka kuwekeza huku Afrika kwa sababu ndio bara pekee ambalo limebakia sasa
Yeah.
Beach.
likionekana liko bichi na lina
Natural resource.
resource nyingi ambazo rasilimali.
Rasilimali.
Bwana wewe mbona unapotosha lugha zako za kukopa
Tuache mambo ya resources bwana.
You know what I'm saying, you know.
wewe? Acha utumwa wana msai kitu gani nitakunyosha. Umenielewa? Ina rasilimali nyingi. Sisi ndio mpaka sasa hivi ujue kuna milima yetu ina madini eh. Hapo unaweza kukuta hatuwezi kuhamisha milima.
Lakini hatuwezi kuihamisha milima hiyo sasa.
Kwa hiyo tunawapa China, Marekani.
Hii swala bado.
Hao wametoa mapendekezo kama tunaona inafaa.
Hawa wametoa mapendekezo. Na hawa ujue sijaona sehemu kama wanatoa hela.
Na mimi si ndo nauliza mapendekezo yenu.
Hebu soma vizuri. Soma.
Wao
China, Marekani.
Ngoja hapa. Wewe bwana tulia bwana wewe.
wamesema wako tayari kusaidia utaalamu na ushauri katika utekelezaji wa mradi wa bandari ya kanda maalum ya Bagamoyo.
Basi utaalamu na ushauri.
Lakini wamesema pia wako tayari kutoa ushirikiano.
Hela hamna.
Ushirikiano
Ushirikiano.
Wamesema jamani,
huu wa namna gani?
Wewe umeitoa wapi hiyo?
usiongeze maneno. Hiyo ushirikiano umeitoa wapi?
Ndio habari yenyewe. Nyie mnasoma gazeti.
Hii sio habari yenyewe.
Umenielewa eh?
Sasa sisi tuna
Lakini kuna general habari kuhusiana na hii ambayo imeandikwa kwenye maeneo sio kwenye ile gazeti
Ambayo sio ya sisi.
Lakini
Basi tuache,
mnaposoma hapo.
inahusiana hiyo habari.
sisi sasa hivi tuko kwenye magazeti.
Lakini nachosema nia na madhumuni wenyewe ni kwamba swala la
Hiyo tutaikuta kwenye msumari wa moto wa pili.
Ushirikiano.
Msumari wa moto wa pili. Sasa hivi magazeti
Asante.
Na ushirikiano na mambo mengi.
imesema serikali ya Marekani imeonyesha utayari wa kusaidia utaalamu, not down,
ushirikiano na mambo mengi.
Utaalamu na ushauri
na ushauri katika utekelezaji wa mradi wa
No doubt.
mradi wa ya kanda maalum ile ya kibiashara.
bandari na sasa ni utaalamu na ushauri,
Mimi nawaambia na iko tayari kutoa ushirikiano.
Shauri tu.
vitu viwili. Hela mtajua.
Tutarudi hapa
Wenyewe.
Sema kidiplomasia.
baadaye.
Diplomasia ni hela.
Kurasa za magazeti.